E bana, moja kati ya wanamuziki ambao walikuwa gumzo kubwa sana kwa miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma ni pamoja na mwanamuziki ambaye amewahi kuwa maarufu na mkubwa sana nchini Tanzania na sehemu nyingine ni Rich Mavoko. Huu maarufu wa miezi kadhaa ambao ulipita ambao ulitokana na Rich Mavoko ni kwa sababu ya moja ya clip ambayo ilisambaa ikimuonyesha akipiga show maeneo ambayo watu wengi hawakudhani kama mtu kama Rich Mavoko angeweza kukubali kupiga show moja kati ya maeneo ambayo ilikuwa inaonekana kama ni maeneo duni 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 sana, lakini kuna watu ambao kipindi hicho walitokea kumtetea na waliotokea kumtetea si wengine, alikuwepo mtu mzima Mkojani, lakini pia kaka yake na Rich Mavoko ambaye tunamjua kwamba ni Tina White. Na jamaa walimtetea kwamba kule aliko Rich Mavoko wao ndio wameamua kumpeleka na wameamua kumanage aanzie kule. So issue ilianzia hapo na watu wengi wakaona kama yo Rich Mavoko sasa hivi ameishiwa sana mpaka anafikia kupiga show sehemu kama zile pale. Lakini ukapita muda mrefu kidogo tukaona kama hatumuoni Rich Mavoko akiwa kwenye ule mwendelezo wa zile show zake ambazo ye mwenyewe na management yake waliamua kuziita chaka tu chaka. So tukawa tumuone tena Rich Mavoko akifanya chaka tu chaka, tukawa tumuone akitoa nyimbo zikahit, tukaona kimya kabisa. Lakini ukumbuke kwamba walithibitisha kwamba kule ambako walikuwa wanapiga show walikuwa wanapata pesa nyingi sana. Sasa bwana, siku za hivi karibuni kama si juzi basi jana, Rich Mavoko kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video ambayo ilikuwa inaonyesha anaendesha gari kali sana, range ya takriban zaidi ya milioni kama 200 na kitu hivi Rich Mavoko alikuwa anaiendesha, lakini pia alikuwa anaonekana kama yupo kwenye mjumba mkali sana. So maneno yakawa mengi sana kwamba hivi inawezekanaje mtu kama Rich Mavoko ambaye miezi kadhaa nyuma tulimuona akiwa anahangaika kwenda kupiga show vijijini, kwenda kupiga show sehemu ambazo zilikuwa hazidhaniwi, leo hii anaweza anamiliki chuma ya zaidi ya milioni 200, kitu ambacho nadhani hata wasanii wengi sana pengine ambao wako kwenye trending ya muziki wa Tanzania kwa sasa hivi ni ngumu sana kuimiliki gari ya aina ile. Rich Mavoko mpaka sasa hivi hajaongea kitu chochote, lakini mambo na maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiwaangalia mashabiki wengi na wafuatiliaji wengi wa mitandao ya kijamii wanadai kwamba hii gari ya Rich Mavoko na maisha ambayo anayaonyesha Rich Mavoko basi ana act. So hii ikapelekea tena kuwepo kwa au kuendelea kwa maneno kwamba wasanii ni watu wa kuact sana. Rich Mavoko miezi kadhaa nyuma tulimuona anaenda kupiga show vijijini ndani ndani huko ambako hakujulikani kabisa. Afu leo hii anakuja anamiliki, anaonekana baada ya miezi kadhaa anamiliki nyumba ya gharama, lakini pia anamiliki gari ambalo ni la gharama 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 sana, kitu ambacho watu wengi wanaona kama hakiwezekani. So wanaendeleza kusema kwamba wasanii wamekuwa ni watu wa kuact, na hili limekuwa ni kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana na watu wengi kutokana na tabia za wasanii wengi kuwa ni watu wa kuonyesha kwamba wana maisha ya kifahari, ila pale baadhi ya matatizo yanapowakuta wao ndio watu wa kwanza ambao mara nyingi wamekuwa wakiomba msaada kwa mashabiki zao. Hii hapa ni video ambayo unaiona, video ambayo Rich Mavoko ameipost. Alikuwa anaonekana kama anatoka kufanya manunuzi fulani hivi, then ameingia pale na range yake kali, anapiga reverse fulani, then akashusha vitu, mambo mengine yakaendelea. So wewe una maoni gani? Unadhani Rich Mavoko alikuwa ana maana gani kufanya hichi ambacho anakifanya au hichi ambacho amekifanya? Unadhani ni kweli inawezekana zile show za chaka tu chaka ambazo amezipiga miezi kadhaa Rich Mavoko zimefanikisha kumuingizia mabilioni mpaka akawa na uwezo wa kununua Range Sport modern kabisa ya zaidi ya shilingi milioni 200, au ndio mwendelezo wa wasanii kuendelea kuact na vitu ambavyo si vya kweli na pengine vya kukodi au vya kuwazima kwa watu wengine? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The The Scope. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia niko na mdhamini wangu. Mdhamini wangu anaitwa G Collection. G Collection ambaye unaweza ukaoda kupitia namba hiyo hapo chini kitu chochote. Wewe dada ambaye unahitaji urembo wa aina yoyote kwa bei ya jumla na kwa bei ya rejareja, kwa wale watu ambao wako jiji la Dar es Salaam, unaweza ukapiga namba hiyo hapo, then ukaagiza kitu chochote, ukaagiza hereni, ukaagiza cheni, ukaagiza kitu chochote.